Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hali gani mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa, lakini pia mimi niko poa. Mimi naitwa Lane. Siku chache zilizopita tulipata nafasi ya kufanya interview na mke wa mwigizaji Madebe Lidai, namzungumzia Chanuo Nchakali, na kumekuwa na malalamiko mengi ambayo mke huyo anadai ameyapitia kwenye maisha yake ya ndoa na Madebe. Kutokana na malalamiko hayo ambayo tumeyasikia kutoka kwenye ile interview ambayo tulifanya na Chanuo Nchakali, Mbengo TV tukafanya michakato ya kumtafuta Madebe ili tusikilize kwa upande wake ana kipi cha kuzungumza kupitia ama kutokana na malalamiko hayo ama madai hayo ambayo yametoka kwa mkewe huyo. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, kaa nami. Twende tukamsikilize Madebe, maana tulimtafuta kwa njia za simu tukapata mazungumzo naye, tukazungumza naye, na hiki ndo kitu ambacho alikizungumza tukiwa tunazungumza naye hapo.
Mm.
Nisamehe na wewe.
Niambie.
Kitu pia nilitamani kukuuliza hapa.
Mm. Mm.
Kuna malalamiko tumeyapokea. Wakawa wanasema kuna shida kati yako wewe na mkeo, mkeo anaweza akawa anakaa bila pesa, wewe ndo wewe unamwagiza yeye anaenda anakopa kwa watu. Alafu pia kuna misunderstandings zinatokea baina yako wewe na mkeo, yani in short hamko sawa na mkeo.
Haya, sielewi. Mimi mgeni hilo eneo.
Kwa maana watu wanasingizia tu.
Ndio sijajua sasa hapo. Mm.
Ila wewe na mkeo mko vizuri.
Sijajua mpemba. Na rekodi bwana.
Eh? Okay, natumai umemsikia Madebe alichokizungumza. Amesema yeye hafahamu chochote. Lakini pia kupitia page yake ya Instagram, Madebe ameposti jumbe tofauti tofauti ambazo jumbe hizo zinabeba maana ya pengine hichi ambacho kimetokea. Jumbe ya kwanza inasema aliposti picha yake na kuandika, wapo watakaotumia jina langu kupata hela, lakini pia wapo watakaonitumia mimi mwenyewe tupate hela. Hiyo ni jumbe ya kwanza. Jumbe ya pili aliposti kwenye akaunti yake Instagram akiandika, udhaifu wangu haunipi majibu ya kujibu, kwenye hilo ambalo linaendelea. Lakini pia kwenye posti ya tatu aliposti picha akiwa pamoja na mkewe ambaye ndiyo huyo Chanuo Nchakali aliyekuja kuleta malalamiko kwetu, akiandika usinene ukamala, kwa kumaanisha pia usinene ukamaliza. Lakini pia aliposti picha ya mwisho akiandika ujumbe unaosema ukija uje na pombe. Lakini kwa baada ya hicho ambacho kimetokea, sisi tulipata nafasi ya kumpigia tena baada ya hizi posti, lakini Madebe alikuwa hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo tukae tukisubiri.